Ya kwamba wale wanaokuja na korosho nyingi, ambao wengi wako wakulima vizuri, wana mashamba yao makubwa, lakini wako wengine kazi yao ni kukusanya korosho hata za kijiji kizima kwa kwenda kuwashawishi usiku. Yeye anakuwa na magunia 40, 50, 60 kwa kununua bei ya shilingi 1000 moja. Huyo ni kangomba hatari. Huyo ni kangomba hatari, hafai na haruhusiwi kwenye jamii hii ya watu wanaotaka kila mkulima anayevuja jasho kwa kupalilia mikorosho, kupuliza dawa mikorosho yake na kuokota na kufanya kazi ya grading, alafu apate kwa kilo shilingi 1000. Serikali yenu inayoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli imeapa kumlinda mkulima ili apate bei nzuri kwenye mazao anayoyalima, mkiwemo nyie mnaolima zao la korosho. Kwa hiyo operation ile imetengwa kwenye maeneo mawili. Wale wote wenye korosho kuanzia kilo 1500 sawa na magunia 15, hawa mpaka watuonyeshe shamba lao liko wapi, kwa sababu wengi wanakuwa hawana mashamba, ni wale wanaokwenda kununua kilo 5 pale, kilo 10 hapa kwa shilingi 1000 moja kwa wananchi. Yeye anakuwa na magunia 15, 20, 30, alafu anapata hela nyingi akiwa hajavuja jasho, hajaokota wala hajui kupalilia au gharama za kupata dawa. Kwa serikali katika hili, hawa wote hawa chungu chao na dawa yao inaendelea kuchemka. Sasa tumeleta timu imesambaa kwenye mikoa hii minne: Ruvuma, Mtwara, Lindi na Pwani. Wanapita kulipa wale wote wenye korosho kupitia vyama vyao vya msingi na vyama vikuu, na malipo yanaendelea. Na toka tumeanza kununua korosho na kuwalipa wakulima mpaka leo, mpaka jana jioni tumeshalipa zaidi ya bilioni 222. Na korosho hizi ambazo zimelipiwa, na kazi hiyo bado inaendelea. Na tumeanza na wakulima wale wenye kilo si chini ya kilo 1500. Hawa wa kilo zaidi ya 1500 wanaendelea kuhakikiwa. Ukishahakikiwa, umeonyesha na shamba lako liko wapi uliopata hizo kilo 2000, kilo 3000, kilo 4000 kwa magunia ya 40, unaorodheshwa sasa ili siku ya kulipa tuje tulipe wote. Tunashukuru uhakiki umeendelea, waliothibitisha tayari wameorodheshwa na malipo hayo yataanza kulipwa moja kwa moja baada ya kipindi hiki cha sikukuu hizi tunaanza kuwalipa, kwa sababu huku mwanzo walikuwa wanakamilisha kulipa wao wote wale wenye kilo chini ya kilo 1500. Kwa ndugu wananchi, endeleeni kwa watulivu, kazi hiyo inaendelea.